Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea mkoani Morogoro. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Bakari Msulwa amelazimika kuitembelea familia ya Seleman Mpange, mkazi wa kijiji cha Lukulunge, kata ya Mvuha, baada ya familia hiyo ya watu 8 kuzua taharuki kwa jamii baada ya kutembea wakiwa utupu, yani hawana nguo kama walivyozaliwa, majira ya asubuhi kutoka kijiji kimoja hadi kingine, huku chanzo kikitajwa kuwa ni imani za kishirikina. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu 8 wa familia moja wakiwemo watoto wadogo, wakwe pamoja na baba na mama wa familia hiyo katika kijiji cha Lukulunge, kata ya Mvuha, Halmashauri ya Morogoro, wamezua taharuki kwa jamii baada ya kuvua nguo zote na kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 3 majira ya asubuhi, hiyo ikiwa Aprili 7 mwaka huu, huku wakidai ya kwamba wanatekeleza masharti ya mizimu. Akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya, baba wa familia hiyo Seleman Mpange amesema kuwa ameamua kufanya hivyo kutii masuala ya mizimu, mila na desturi za ukoo wao.
Tumia nafasi hii leo hii ili kuja kuongea nanyi angalau kusema machache juu ya tukio lile la jana. Naamini wote mnafahamu nini kilichotokea, lakini sisi kama serikali tumeona tusiliache lipite. Tuna maneno ya kuzungumza ndani ya jamii yetu hii ya Lukulunge. Na ndiyo maana mheshimiwa wetu mkuu wetu wa wilaya ameona aache shughuli nyingine zote aweze kufika hapa kuja kupata kufahamu nini hasa kilichotokea. Lakini mbali na hilo, ana mambo ambayo anataka azungumze nasi.
Tunahangaika kuhusu nyinyi. Yaani sisi kwa sababu hatujui picha ndio tunahangaika. Nyinyi mnaelewa picha ndio maana wala haiwasumbui sana. Sisi wengine tunahangaika kwa sababu tunajua hii tukio mbona sio la kawaida. Labda wenzetu wana shida tuwasaidie, au sio? Na ndio maana mimi nimekuja kwa sababu kama unanihakikishia kumbe kuna usalama basi hakuna shida.
Yaani mheshimiwa, hakuna usalama.
Naona Kiti, Mzee Ngude, watafute hao wazee wanaotajwa.
Mimi mwenyewe ni askari.
Mumtafute mume huyu mama. Mkae chini. Mzungumze sasa kinyumbani. Kwa sababu kama hawa wanavyosema Salehe anasema ana akili zake timamu. Sasa kwa nini asimtaje mtu? Kwa nini asimtaje kakake huyu? Au kwa nini asitutaje si hapa? Maana kama ingekuwa mtu mwingine sana kutaja mwingine, au sio bwana Salehe?
Anamtaja.
Unasema bwana huyu mkurugenzi, mbona mkurugenzi hajamtaja?
Yeah.
Ana akili zake timamu. Sasa ukisikia mtu ana shida kama hiyo anamtaja mtu, mtafuteni yule mtu. Mzungumze kwanza wazee wenyewe. Mkishamaliza hapo kuzungumza, si mtajua mwelekeo, au sio bwana Salehe? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili tutaenda kusema huko kwenye mikutano. Tuna tatizo moja la watu, badala kuhangaika kuwasaidia watu wanashabikia.
Hicho ndo nilikuwa nagombana mkuja na waangalie, waambie hao watulie.
Watu wasishabikie.
Kama kushangaa washangae kwa amani.
Na kwanza ikifikia mahali kama huko ni kuwasaidiana huku toka wanatoka. Halafu hata upigaji wa picha ule hauruhusiwi kwa sheria. Ukikutwa na picha kwenye simu yako na ile picha ni ya kudhalilisha mtu, unaweza kufungwa. Sasa watu hawajui. Naona hiyo moja, lakini pia shida wanaoipata hawa inaweza kumpata yoyote. Leo limempata hawa, au sio? Kesho limempata mwingine.
Sasa sisi ni siku moja, watu wanatembea miaka yote uchi. Sisi ni siku moja jana. Na nakwambia haijirudii na ni dunia nzima.
Mimi nafikiri la msingi, mimi niwaombe sana, kama tunaweza tukuzungumza tuzungumze mapema na tuambie Bwana Salehe, kwa sababu sasa tunazungumza vizuri. Kama alivyosema, mzuie jambo lisitokee. Hili jambo sio zuri, ni jambo baya, kwa sababu sisi hapa tunakaa, kwa sababu sisi wote tumetoka familia hizo hizo, tuna mikoba huko, tuna nini, ndio maisha yetu ya
Sana. Natia aibu.
Mila na desturi zipo.
kiasi. Desturi zipo, lakini wakituona wenzetu huko wanashindwa kuelewa, wanafikiri kijiji chote kivurugu tupu, hakikaliki. Alafu tunawadhalilisha kina mama zetu, tunadhalilisha watoto wetu, tunamdhalilisha ndugu yetu. Sio kitu kizuri. Maana hata wakati mwingine hapa ndio maana mimi nimeshindwa hapa, najizuia kusema pole. Naona, lakini kwa kweli mnahitaji kupewa pole. Hili jambo si la kawaida.
Na gumu zito.
Sio la kawaida kabisa kabisa. Yaani wote watoto wameona tumesisimka. Kwa hiyo mimi nafikiri la msingi tu Wazee wakutane, jambo hili lizungumzwe. Halafu kama kuna msaada wote ambao tunahitaji, afisa tarafa yupo, mheshimiwa diwani yupo, mkurugenzi yupo, na sisi tupo. Kama kuna kitu cha kusaidiana tusaidiane, ili maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Lakini pia na nyinyi huku muendelee kukaa kwa utulivu. Lakini jambo la mwisho ninalolifikiria mimi nafikiri la msingi sasa hivi mara nyingi tunaona kwenye matukio kama haya ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Unajua ukirudi kwa Mwenyezi Mungu mambo mengi yanakukwepesha kwepesha. Naona hata kama mtu uende msikitini, nenda msikitini. Naona Mungu atakusaidia. Kwa sababu tukio kama ile, vitoto kama hivi, unajua tunaua maisha yao.
Sana.
Wanakaa kila wakati tunakaa, unajua wanashindwa kuelewa, tena imeshakuwa hivi, mbona wageni wanakuwa wengi? Kitu gani kimemtokea babangu? Kitu gani kimemtokea mama? Sio kitu kizuri. Naona? Kwa hiyo ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu, jambo liliishi. Kwa hiyo sisi hata tukija huku lengo letu ni kujua, je, kuna usalama? Ndio lengo la kuja huku. Wala hakuna lingine. Maana kwa vyovyote vile hawa hawakupenda. Utamkamataje vipi? Maana ingekuwa hivi kweli katika hali ya kawaida utembee barabarani kama anavyosema mamangu pale. Watu wanazunguka nyuma, watu huwezi kujua mnani huko kwenye makundi humo, watu wengine na waheshimu. Dada zetu, wadogo zetu wamo humo na nini? Haiwezekani. Naona? Kwa hiyo tukio limetokea, lakini la msingi wazee wakae wazungumze. La msingi sisi ndugu tukae tuzungumze hili swala, tuwashe tofauti zetu. Lakini la msingi tumtangulize Mwenyezi Mungu. Na sisi upande wetu tunafuatilia sasa usalama, usalama uendelee kama kawaida. Na tutaenda kuambia wananchi ni makosa kufanya mambo ya kupiga picha na kusambaza. Akitokea jambo la aibu, basi bahati mbaya tu sisi tuistiri kama jamii moja.
Yeah.
Kila kitu nakikumbuka.
Mheshimiwa, au unanichukulia jana silikuja tena hapa? Unanionaje? Au nataka ukanipime akili, ukanipime au sisi wote ukatupime akili.
Uko vizuri. Hapana, uko vizuri. Uko vizuri.
Mheshimiwa, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Tuko safi, watoto zangu hao hapo, mke wangu huyo hapo. Hakuna chizi wala hakuna nani alofanyika kitu gani. Ni mambo tu kawaida. Dunia ina mambo mengi. Nimeamua kutulia nafanya mambo yangu nyumbani. Lakini hakuna matatizo wala nini. Hapa mimi ukweni kwangu.
Ndio.
Nyumbani Mheshimiwa Diwani KT wanapafahamu kwangu. Unafahamu?
Nafahamu.
Basi hamna shida.
Basi labda tumsikie mzee Bibi naye.
Naam. Akija rais sisi aweze kutusaidia, atatusaidia anavyoweza yeye kwa kuforce kufanya nini, lakini mawazo yetu ni kwa wazee wetu.
Taarifa wanayo hiyo, inajua mahakama.
Wazee wetu leo sijamuona hata mmoja hapa, Ngogo sijamuona.
Maana taarifa wapi? Hii mahakama ndio inafahamu. Sisi taarifa tumepata wapi?
Wanayakwepa yangu wanayakataa. Na mambo aliyomshika huko.
Sababu ili kuahirishwa ni mahakama ndio imeahirisha.
Mke wangu.